Lakini kubwa wanawaambia waumini, jamani, kila mtu afanye hima afike katika mji mtukufu wa Maka kutimiza nguzo hii ya tano ya dini. Katika vitu ambavyo vimekosa wazungumzaji wapiga debe kama ilivyo swala ni haji. Na hii ni kwa sababu watu wengi hawajafika haji, hawajaenda, hawajui thamani yake na umuhimu wake. Hivyo basi nikwambie kitu, ukitaka kwenda haji, kwanza kabisa uliza kwa watu ambao tayari wameenda haji. Uliza, kwa sababu nguzo hii faradhi yake ni mara moja, nyingine inakuwa sunna, si ndio hivyo? Ukikosea mara ya kwanza kuhiji ama ukafanya vibaya mara ya kwanza kwenye hija yako, maana yake umeharibu sana. Na ndio maana kuna watu wanarudi mara ya pili, mara ya tatu, maana yake wameona mara ya kwanza kuna mahala walichemsha, hawakufanya vizuri, hivyo wameichukulia kama ile ya mwanzo ndiyo kama vile semina, kumbe sio, ile ya mwanzo ndiyo yenyewe. Kwa hivyo mimi pia nawashauri wa Tanzania na watu wote ambao wanapaswa ama wanatamani au wanajiandaa mwaka huu kwenda haji, hakikisha kwanza kabla hujaenda uliza walioenda, ni safiri na nani, ni safiri na taasisi gani, nikisafiri na hiyo inakuwaje? Watu wengi wa Tanzania wanapenda mteremko, natumia lugha hii ngumu kidogo, lakini na lengo langu. Watu wengi wa Tanzania wanapenda mteremko, anataka aende haji kwa dola 4,000, dola 4,500, dola 5,000. Dhiki yake inakuja ukisafiri kwa urahisi, kwa pesa kidogo. Kwanza kabisa kuna vitu utavikosa. Mwanzo kabisa utafikishwa mbali na msikiti wa Haram, na hili ni kosa, kwa sababu si kosa kisheria, lakini wewe utakuwa umekosa. Tunaelezwa na maulama na Mtume ndio kafundisha hivyo kwamba ukisali katika msikiti wa Maka sala moja unalipwa thamani ya swala 100,000. Wewe na taasisi yako ya bei rahisi umefikishiwa mfano wake kama uko Dar es Salaam, Maka, msikiti wa Maka uko Kariakoo, wewe umefikishiwa labda umefikishiwa Kibaha. Swala zote adhuhuri, la asiri, magharibi unasali misikiti ya huko huko mpaka unatoka Maka, msikiti wa Maka umesali sala mbili za Ijumaa peke yake. Umepata nini? Umepata haji, lakini umekosa fadhila nyingi kweli kweli, zimekupita. Swala moja laki. Je, aliyesali sala tano pale siku zote ana hali gani? Lakini pamoja na hayo, gharama kubwa, raha yake, hata kama sio kubwa hivyo, kubwa kiasi, raha yake kule kuna dhiki ya joto. Nikupeni siri, mimi nimeenda, niulizeni mie, nimeenda, nimekwenda tasia I travel nilikuwa nayo kule, kuna dhiki ya joto mpaka nyuzi joto 58. Fikiria, ukisikia nyuzi joto 58 labda nikupe mfano, wewe ushawahi siku kukoleza jiko la mkaa alafu limekolea barabara, nyanyua lile jiko wakati limekolea vizuri ile, alafu unanyanyua unalihamishia sehemu nyingine, lile vuke ambalo linakurejea ndio joto linalokuwa Maka kipindi cha haji, si mchezo. Kwa hivyo raha yake kama unakaa karibu na msikiti, hiyo dhiki wewe inakupata kidogo. Lakini licha ya kupata kidogo, ikitokea kuna ziara mahala kuna kwenda, kuna mabasi maalum muda wote yana full kiyoyozi, utembezi kwa mguu, kwa sababu ya kuepuka dhiki hizo. Kwa hivyo kuna faida na kuna hasara. Kama utaamua kusafiri eti kwa sababu tu nimefika Maka, wenzio watafaidi kusali msikitini katika msikiti wa Haram kwa swala zote ambazo zinapatikana pale nyuma ya imamu, wakapata laki laki zao na sunna pale, sunna faradhi zote unapigwa laki laki. Ukijitutumua ukapiga sunna zako 1,000, ukirudi Tanzania we ni mwamba. Shekhe mwaka jana alitutafsiria, alisema swala 100,000, mfano kwa sisi tunaoishi kidogo, toka pale unazaliwa, Mungu angekujalia ungekuwa umeanza kuswali yaani pale ng'aa, ukaanza mwanangu swala tano pale pale baba, mpaka ufikishe miaka 70 ndio swala, ndio unatimiza swala laki ngapi?
100,000. Sasa wewe mchezo huo mwizi wake kapiga haraka hii, swala lake hii moja kapiga 100, kapiga 100,000. Kwa hivyo ndugu zangu, hili jambo la muhimu la kuzingatia. Lakini kwa nini wewe usafiri na hawa mashehe? Mimi nakushauri hivyo. Kwa nini usafiri nao? Ni kwa sababu kwanza Mungu amejalia, mimi binafsi toka namjua Sheikh Twaha niko mdogo mpaka nimemjua mjini Dar es Salaam, sijawahi kusikia longolongo ya aina yoyote, janja janja, au anatuhumiwa kwamba alichukuaga fedha ya mtu kala ili amfanyie dua. Sijawahi kusikia. Allahu akbar. Shekhe amesimama kanyooka, na watu wake hawa wamesimama hivyo hivyo, hakuna janja janja. Unakwenda kufanya haji iliyonyooka, mafunzo yaliyotimia. Wallahi miro imeniuma sana nilivyokuwa kule. Kuna baadhi ya taasisi Mwenyezi Mungu awasamee, semeni amin. Ndugu yako akikosea muombee dua. Kuna baadhi ya taasisi Mungu awasamee. Mbona mseme amin? Semeni amin. Wallahi mahujaji wanasakiziwa tu, watu wajanja wajanja ndio wawapeleke kwa kuwahijisha. Wenyewe wamepumzika, wana relax hotelini, maisha yanaenda. Inna lillahi. Kweli wewe uko serious kweli wewe? Hii dini hii, huyu mtu ndo katoa fedha yake, kajibana, kauza ng'ombe zake, kauza shamba lake, akamwabudu Mwenyezi Mungu akatimize nguzo hii ya tano ya haji. Unambandikia mtu tu akamwelekeze kwenye haji, yeye mwenyewe Qur'ani hajui, hata akisoma alhamdu anakosea. Eti ndio unamkabidhi huyo aende akawatembeze watu tawafu, aende Safa na Marwa na mengine. Kuna maneno ya kusema ya kujifunza kule. Anafanyaje huyu mwenye ilmu hana? Lakini nimeshuhudia taasisi ya iTravel, wallahi tallahi, si CV kwa kuwa nilikuwa nayo au kwa kuwa wametutembelea kwetu Morogoro Mikumi. Wenyewe hawa ndio wahusika wakuu. Mimi walinipa tu cheo wenyewe hawa kwa sababu tu nilikwendaga umra, kuna baadhi ya vitu nikawa nafahamu tayari. Kwa hiyo Sheikh Yusuf Machenga akasema, Jafar, haya kundi hilo hapo, pambana nalo hapo, sisi tuko nyuma yako huku. Sheikh Juma Kijepa yeye mrefu mwenzetu anatangulia mbele, sasa mimi nashika mfuko, na kuna mrefu mwingine sile kwa hujaji gani nimemsahau yule, alikuwa mama naye ni mrefu, wanakaribiana na Sheikh Yusuf Juma Kijepa. Anasema sisi tunashika alama maalum kwa umma huu, ukishangaa dakika yoyote mahujaji wanapotea. Sasa mimi natangulia mbele, naweka alama juu, mkono wangu wa ushuki huu, fateni hiyo hiyo, na hata ukipotea bahati mbaya angalia tu juu juu, utaona rangi hii ndio mie nilipo hapo. Wenyewe hawa wanakuwa front line kuhakikisha mahujaji wanatimiza hija yao vizuri. Sasa wewe uko Dar es Salaam, umewatuma watu ndio wakawahijia watu, tayari ushahesabu fungu. Ndugu zangu, shida iliyopo hivi, samahani lakini kwa lugha hii, hija sasa hivi imekuwa biashara. Taasisi zinafunguliwa kila siku, ili mradi mtu anajua nitapata chochote kwenye hii haji. Lakini nikwambieni, shida yake inakuja siku ya Kiyama, tutakwenda kuulizwa kwa haya tunayoyafanya. Wenye mataasisi mnanisikiliza na mnaniona, wallahi muogopeni Mwenyezi Mungu. Kama biashara ziko nyingi hapa hapa, tufanyeni bongo, hela tutapata. Lakini kuchukua ibada, kuwachezea watu kwenye pesa zao kwa ajili ya kwenda kwenye jambo kubwa la ibada ya haji, alafu wasifanye inavyotakikana, siku ya Kiyama maswali yapo na tutakutana. Mimi nimeshuhudia watu wanateseka Maka, nimeshuhudia watu wanatembezwa kwa miguu, jua kali, mabasi yapo. Tumeshuhudia watu wanalalamika kula. Wallahi nakwambia, bosi kachukua kachimbia mzigo hapo kupunguza hataki. Kachimbia kitita mwanangu, dola zake ziko mfukoni hapo. Kawatuma kanyaboya kule wakasimamie mwanangu, yeye katulia, yuko bongo, hana wasiwasi brother. Watu wanateseka chakula wananunua, wanaletewa kama mafungu. Wallahi nakwambia visahani vinatembea. Mniwe radhi kwa sababu tunasema ukweli, najua mtachukia, lakini hali halisi ndio hiyo. Muogopeni Allah, watu wenye taasisi. Watu wanapelekewa kama mishikaki shekhe, na kwenye viotipoti vimenunuliwa mtaani huko.
Wanaletewa. Kuna wengine wamekosa kule, wamekosa, wasubiri subiri baadaye ngoja ndio tunawafuatilia. Maisha gani? Mpeleke haji asiteseke, mpeleke haji afikie hoteli karibu na msikiti, mpeleke haji hoteli anakoishi ndio wale umo umo. Sisi tulifikia hoteli hiyo mashallah, na hii taasisi kila kitu kinapatikana hapo, kila kitu kinapatikana. Nimeongea na Sheikh Yusuf ananiambia wamekusudia safari hii hata ile taasisi ambayo tulikuwa tunatembea dakika 5 4 kuingia msikitini, wao wanataka safari wawasogeze mahujaji ikiwezekana, yani iwe kudum kada, yani wakitoka hoteli wameingia msikitini. Yani lugha ya rafiki yangu mmoja marehemu Sheikh Imani Petro anakuambia, yani Muislamu akitenda mema ni kitendo kama hiki kidundo vile, yani kudum kada, yani akitoka duniani kaingia peponi. Unaona eh? Sasa tunataka pia iTravel safari hii wawafikishie mahujaji, yani ile kudum kada, akitoka hoteli kaingia msikitini, hakuna mbambamba. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri Sheikh Taha Suleiman Bani na wenzio, lakini pia na mkurugenzi wenu Ahmed Sharif. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya tele, aendelee kuwa muadilifu. Ni afadhali msipate kitu. Mimi nimeshuhudia mwaka, mwalimu wewe mwalimu wangu sikufichi, na nyinyi waumini, mimi ndugu yenu mtu wa Mikumi. Hawa mabwana taasisi imeenda imepeleka mahujaji, wamerudi hata elfu laki laki hawajapata hawa. Wamewapeleka watu tu wakafanya ibada ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wallahi nakwambia hawa laki laki. Sasa kwa nini uweke mfukoni mihela alafu watu umewazubaisha kwenye ibada adhim kama ya haji? Kwa hivyo wametia nia hawa, wamekusudia kuwasaidia watu watimize ibada vizuri. Kwa hivyo ndio maana sasa hivi wameamua wao kuchukua jukumu kuwatangazia watu haji kila mahala, kila kona, watu wajue umuhimu na thamani ya kwenda hija. Ndugu yangu Muislamu, sio mpaka uwe tajiri. Tajiri wallahi, ukitaka utajiri nenda Maka. Mimi kila siku naongea kwenye mitandao, mimi shuhuda, hakuna nilichokiomba Maka sijakipata. Unajua kuna watu wasubiri waone ile gari, ile gari ishafika. Kuna visenti vya kodi tu, sio mdevu nikilipia mtaiona na mikumi mtaiona. Semeni inshallah. Kuna watu unajua nilisema nikienda Maka nimeomba kule GXR new model. Si nimesema hiyo siku kwenye mtandao. Kuna watu wanasubiri waione hawajaiona. Wasema mbona kaomba hatujaona jamani. Labda nikwambie tu brother, tayari mashine iko da. Sema kodi yake kidogo kubwa kidogo kodi yake. Kwa hiyo kuna mzigo nasubiri kidogo uende sawa. Nende umkalipie mzigo mtauona hapa. Semeni inshallah. Shida nini? Jamani, dua ukitaka kama Waruguru wanakwenda kutambika koleo. Ngoja ni Shehe toa samani, Shehe Yusuf, kuna kitu ukijui. Waruguru, mimi Mruguru eh? Waruguru kuna mahala huko kunaitwa Kolelo. Siku hizi wameacha. Lakini wachache wanaenda bwana we. Au sio mjomba? Wanakwenda kutambika kolelo. Tena wakifika pale wanaongea maneno ya kuwaheshimisha wale miungu mizimu iliyoko pale mlimani, na nyimbo wanaimba, imvula yo mvula kwa cha kwa cha, hiyo dua ya kuombea nini? Mvua inyeshe. Imvula yo mvula kwa cha kwa cha, mvula yo mvula kwa cha kwa cha, mvula yo mvula kwa cha kwa cha, imvula kwa muntu mvula, imvula kwa tegele mvula. Yani hautegele muntu, miungu hiyo. Wakimaliza hapo Mwenyezi Mungu anasema nuwalli ma tawalla. Mungu anawaelekeza mtu aliyepotea, anaelekezwa kwa alikotaka, lakini siku ya kiyama motoni. Wani mlima hawajamaliza kushuka, mvua hii imeshuka mwanangu. Bonge lapo sasa, unaona mjomba? Tumeomba mjomba leo leo. Sasa ukaenda kuomba msikitini mjomba, si unachelewa? Kumbe wewe umekosea kuomba. Hujajiandaa vizuri namna ya kuomba. Ndugu zangu, sasa kama wewe mimi kama ulikuwa unakwenda kutambika huko mlimani, achana na hiyo. Kutambika ukweli, katambike kwa Allah, nenda Maka. Wallahi pale ndio kasikalie, sema shida zako zote. Kuna mahala panaitwa Babul Multazim. Hapo hiyo sehemu ni baina ya mlango ule wa kuingilia ndani ya Al-Kaaba na kikuta hiki ambacho kimesimama hapa, Hajar al-Aswad iko pembeni hapa. Hiki kikuta hichi, sehemu hiyo Ukisimama ukang'ang'ana, watu wanakusukuma ukang'ang'ana, ukasema Mwenyezi Mungu nataka gorofa pale Mikumi, Mwenyezi Mungu fasta, Mwenyezi Mungu wananisukuma wenzio, Mwenyezi Mungu wananisukuma wenzangu, si wenzio, wenzangu wananisukuma, Mwenyezi Mungu nataka gorofa Mikumi, wewe koma haraka haraka baba, ukipita mbona mjomba, miezi miwili mjomba, we kitu kinasimama hapo, watu wanakushangaa pale, hakuna dua haijibiwi, Babul Multazim. Alafu kuna nguzo hii hapa, Rukn al-Yaman na Hajar al-Aswad. Pale Mtume katuelekeza dua ya kwamba tuseme Rabbana atina fi dunya hasana. Lengo nini? Dua hii imekusanya kila shida ya duniani, kila shida ya akhera, si ndio hivyo? Pale Mtume akasema wewe acha mbwembwe hapa, sema haya maneno haya. Mimi siongee sana, nisimalize utamu. Waswahili wanasema ukiwa mwenyeji mahala, basi ukikaribisha wageni kula nao usile matonge makubwa. Kila matonge makubwa wageni wataogopa kwamba mwamba katutengea sisi yeye. Maana sio kwa spidi hii au sio? Kwa hivyo inshallah nimetumia muda mrefu kusema, lakini lengo langu lilikuwa zuri, ni watanabaishe na kuwafahamisha iTravel ni nini na inafanya kazi gani na imekusanya kina nani ambao wanashughulika nao kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania na mahujaji wote kwa ujumla hata wa Afrika Mashariki kupata haji iliyotimia. Sheikh Taha Suleiman Bani, ni kuombe shekhe wangu, mzee wangu, babu yangu, rafiki yangu, saiba wangu sana mashallah. Mimi nilipata bahati safari nimelala na mzee kichumba hiki kimoja na mwamba pale mashallah. Alhamdulillah, na mwamba huyo hapa. Sheikh Yusuf ndiye alitutenga, au sio? Alikuwa gorofa juu, au sio? Lakini sisi tulikuwa chumba hiki mwamba mwamba mwamba. Sasa kazi ilikuwa kubwa. Huyu mzee kubeba viatu hataki eti. Mzee mkorofi. Nikamwambia siku hiyo ni hivi. Unajua shekhe naye akiwa mbishimbishe inapigwaga eh? Akasema mbona ameshaleta viatu hataki. Leta viatu. Nikasema sasa ni hivi shekhe. Shekhe naye akiwambisha anapigwaga. Lete viatu. Ah, sema baba usije kunipiga, chukua viatu. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Shekhe ana khushui ya hali ya juu, hapendi kujikweza, kujitukuza. Ndio Mungu amemuumba hivyo na mwenye kajiweka hivyo mashallah, kwa ajili ya kumwogopa la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa ni wageni wa iTravel Hajj and Umrah, wametutembelea. Makao makuu yao yako Dar es Salaam, na kwa wale watu ambao mimi mashallah kwenye mitandao sasa hivi nimekuwa maarufu, sasa Mgwao kawa maarufu. Ukiona unateseka sana kupata mtaa waliopo, wewe njoo msikiti wa Mtoro. Ulizia duka la Saimu Gwao. Au duka linalouza dawa inaitwa Mti Mkuu. Hiyo dawa imekuwa maarufu, ndio dawa yangu mimi hiyo. Inaitwa Mti Mkuu ya uchawi na majini, hatari. Mungu ameitia kipawa ndani yake, alhamdulillah, watu wanashukuru. Sasa ukisema duka la Mti Mkuu au duka la Saimu Gwao, umefika, tutakushika mpaka mkono ufike ofisini na ueleze jambo lako na utimiziwe haja zako, ili uweze kusafiri ukiwa salama na kwenda kutimiza haji iliyokuwa nzuri inshallah bihaulillahi taala. Inshallah ndugu zangu.